Maisha yangu, mapito nayopitia, taabu na shida, kero nazopitia, ndipo napojua mimi wewe ni Mungu, ndipo napojua mimi wewe ni Baba. Ukasema Abibu, nenda kanitumikie. Nikasema siwezi, sitaki kukutumikia. Dada yangu mgonjwa, nyumba yetu majaribu, mama yangu huzuni kutwa, mimi ni yatima. Ukaanza kunitesa pasipo sababu, karibu biashara zangu na kila nilolifanya, nikawa na maisha magumu, kula kwa tabu, madeni ni mengi, sabuni tabu, nikataka kujiua. Maisha magumu, sina amani, vidonda vya tumbo, usiku silali, mawazo tena, maisha magumu, mimi nifanyeje? Ukajibu nisijibu, niende kukutumikia, na mimi nikakubali kuenda kukutumikia. Nikaenda kijijini kufungua kanisa na mke wangu cheupe na ndoa mwaminifu. Oh, nikikumbuka nafika mbali. Haleluya. Nikafikiri matatizo sasa yatakwisha, lakini badala yake matatizo yakaendelea. Wewe ni Mungu, Mungu nakuamini. Wewe ni Baba, sikuachi hata iweje. Siku moja mke wangu akiwa mjamzito, uchungu umemshika, pasta na mia usiku. Mke wangu kwa uzuri anasema, mume wangu, nenda kakope pesa nipeleke hospitali. Nikajibu siendi, nimechoka kuombaomba pesa za malalamiko, pesa za masimango. Kama Mungu ametuita, mke wangu tusubiri. Kama Mungu ametuita, yeye atutetee. Saa 10 za usiku mke wangu anajifungua mbele ya macho yangu, daktari mimi mwenyewe.